Siku moja tu baada ya jopo la kutathmini mtaala wa CBC kuwasilisha ripoti katika Ikulu ya Nairobi kwa Rais William Ruto. Hii leo mwanahabari wetu Wairimu Kimani amekita kambi katika jiji la Nairobi na kukusanya maoni ya baadhi ya Wakenya kuhusiana na mapendekezo ya ripoti hiyo. Hii hapa maoni ya Wakenya.
Naona itakuwa ni nzuri kwa sababu kila kijana atakuwa amesomea masomo ambayo itamsaidia baadaye kujiajiri. Naona sio mbaya, itakuwa ni nzuri sana kwa sababu mtoto akijifunza vitu fulani atasubiri kuajiriwa. Mwanzo atajiajiri hata yeye mwenyewe anaweza fungua ofisi yake, sio ni kama ni mbaya.
System imekuwa kitambo ni ile unasoma tu haujui hata utakuwa nini. Mtu anasoma akisema atakuwa daktari, anaenda hapa anakuwa driver. Sasa hii system ndio itakuwa mzuri juu mtu anaingia kama amejua ataenda kusomea nini. Eh? Ni kama British system. Ile British system of education. That is what we want in Kenya.
Wameleta, mi I feel personally, kwa sababu ni system ya Ulaya na hizo ndio vitu zinafanywa. Unapata daktari ametoka majuu anajua kazi yake. Hii yetu ya Kenya haikukuwaga hivyo. So me I support that system na ni system inasaidia. Hata hiyo CBC, it is competency based. Get competent. Kama unataka kukuwa nurse, unaanza kukua kwa mambo ya nursing. Kama unataka kuwa sportsman, una go into sports so that by the time unamaliza, now you are a professional.
CBC is good in terms of specialization, in terms of curriculum, as in a student or a pupil can take a route that he wishes to. Like, for example, if you want to become a nurse, you specialize on health subjects. If you want to become an engineer, you specialize on engineering subjects. But to me, the issue of national schools and maybe county schools, most of the students in classes, their motivation is to make sure they pass, get a good mean grade, they go to national schools. But now, if all schools becomes equal, it demotivates students and pupils.
Mi ingenisaidia zaidi hadi nimemaliza sioni cha inafanya. Ningekuwa nishamaliza kama class 8 nimeingia driving ama polytechnic. Kazi inaweza nisaidia kwa haraka juu economy iko high.
Lazima ikuwe equal ndio mtu akijua ako sub county ako same na yule mwenye angekuwa national school. Nyingine ilikuwa biased. It was actually very biased. Unasikia mtu sahi akiongea anasema eti I was from Alliance. Sasa na namwambia mtu mwenye anafanya kazi the same work.
Naona hii curriculum itasaidia sana kwa sababu zamani watoto walikuwa na subject mingi sana.
Unajua wewe ni makanika, anza tu fanya mambo yako ya mechanic from CBC grade 1 mpaka mahali utafika.
Ndio maoni ya Wakenya yalivyokusanywa na mwanahabari wetu Wairimu.